Drum Major ni Ibrahim Adan. Law enforcement yetu, tuwapigie makofi tafadhali wananchi tukufu. Wapi makofi ya vijana? Band conductor ni Ibrahim Abdullahi. Kaza two mics, naomba mics. Kwa nini tuta? Ndio wameanza kupeana sababu wako hapo chini. Thank you.
Karibu kwetu, karibu, karibu kwetu, karibu. Elimu ni mali, kitabu kina rehema, kila siku za akili, elimu ina.
Diyaar waaye. Haa, mar hore. May dad isla hadlaya ma waa dad.
Ka service sherehe kana warra Mandera South gad dhiyeessisan nagaya. Nafikiri guyyaa kana Jamhuri.
Ay, karibu.
The Deputy Governor, County Commissioner, members of County Assembly present, members of County mzuri. Hiyo mimi nasema shukrani. Your Excellency, mimi kama mwakilishi wa
The county is at an alarming stage now when we talk about drought, and there is a need for an urgent intervention. Pastoralists have lost some of the animals, and we are now planning to designate grazing zones to ensure sufficient water tracking for our livestock. Our team have observed movement of pastoralism immigrating from Kutulo, Shimbir Fatuma, Mandera North to Mandera West and Banisa and even beyond, across the border in Wajir County. To caution the community and prevent resource strain of the host areas, we will roll out food items and provide water tracking services to the affected communities immediately. With the aim of protecting community from the effect of previous drought seasons, we registered about 7,100 pastoralists under the livestock insurance program, each receiving Kenya shillings 6,000. Similar interventions are at advanced stage for the current drought period.
Mandera County iko katika ile stage inaitwa alarm stage. Alarm stage ni ile ambayo iko red tayari kwa ajili ya mambo ya ukame, na kwa ajili ya hiyo tumeweza kuomba misaada ili tuweze kusaidiwa misaada ya chakula, tuweze kusaidiwa mambo ya maji, water tracking, tuweze kusaidiwa pia ma boreholes mpya iweze kujengwa. Kwa hivyo hiyo misaada yote imeombwa na tayari governor wa Mandera County ameanza kusupply relief food, anafanya mambo ya water tracking, na kuanzia leo na kuendelea national government kupitia State Department for ASALs and Regional Development imeanza kusupply relief food katika kila sub county. All the 12 sub counties will receive relief food. Tayari nimeona Kotulo imepokea mgao wake leo na hizo zingine zitaanza kupokea.